Karibu sana tujifunze na tuombe kwa pamoja. Tujifunze na leo tena naenda kuongelea habari ya ndoto. Ndoto ni nini? Ndoto ni njia mojawapo ya Mungu ya kuzungumza na wewe, na lengo lake kubwa ni kukuonyesha wewe hatari iliyoko mbele yako. Kuna hatari gani itakayokuja? Chochote kile ambacho Mungu anakileta kwenye maisha yako akiji tu kwa bahati mbaya. Ndoto yoyote inayokuja kwenye maisha yako haiji tu kwa bahati mbaya, inakuja ikiwa na sababu. Na leo tunaenda kujifunza ndoto ambayo inasema kuota jeneza. Kuna watu unaota jeneza ama unaota uko ndani ya jeneza. Acha nisimame kwamba ikuingie kidogo hiki kitu ambacho naenda kukiongea leo. Ni kitu kiko makini na kitu ambacho kiko serious. Kwa watu ambao wanaota jeneza ama uko ndani ya jeneza ama kuliona tu jeneza, ni ishara gani hii? Umelala usiku wa manane, umeota jeneza, na wengine kabisa wanaota wamo ndani ya jeneza, na kuna watu wanamuaga. Anamuona mama yake analia, anamuona dada yake analia, anaona jamii husika inalia, yeye yumo kwenye jeneza. Alafu anaamka, anashangaa, anasema hii ni ndoto tu. Sikiliza, sio ndoto tu. Mungu amekupa taarifa ya kwamba mbele yako, hiyo ni ishara ya kwamba kuna roho ya mauti inakufuatilia wewe au watu wako wa karibu. Unaota jeneza, umo ndani ya jeneza, hiyo ni ishara ambayo unapewa, ni roho inayokufuatilia, roho ya mauti. Sasa nifanyeje mchungaji? Unapoamka tu kwenye ndoto, usichelewe. Soma Zaburi 88. Zaburi 88 na mstari wa 15. Biblia inasema, nateswa mimi hali ya kufa tangu ujana. Unamuona huyu, yeye anateswa hali ya kufa tangu ujana. Nimevumilia vitisho vyako na kufadhaika. Unaona? Kwenye ndoto unawezekana ukateswa na hali hii, unateseka, hauna amani, unateseka tangia sasa ni mwaka wa pili. Ni roho ya mauti. Mungu anakupa taarifa, tafuta msaada wa kiroho, ondoa kiburi, tafuta msaada wa kiroho, ondoa udini, tafuta msaada wa kiroho. Ni roho ya mauti. Inawezekana ni wewe ama ni watu wako wa karibu, inawezekana ni wewe kabisa. Ingia kwenye maombi, ingia usiku wa leo, ingia mchana wa leo. Umeota muda gani? Umeota saa ngapi? Umeota muda gani huo? Ili uingie kwenye maombi, ukomeshe hiyo hali. Hiyo hali sio nzuri kabisa. Soma tena mstari wa 43 na mstari wa 11. Biblia inasema, naye atakuja na kuipiga nchi ya Misri, watu walioandikiwa kufa watakufa, nao walioandikiwa kuwa mateka watakuwa mateka, nao walioandikiwa kupigwa kwa upanga watapigwa kwa upanga. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wameandikiwa kufa kabla ya wakati. Kuna watu wameandikiwa kuteseka kabla ya wakati. Kila mmoja atakufa sawa, lakini unakufa katika hali gani? Tumesoma Biblia tangu ujana, anahangaika tu, anakufa tu, anakufa. Ndoto ni furaha. Unapolala usiku unatakiwa ulale upate furaha. Rapa satarapo, amka hiyo ikanseli katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mauti ninaikataa kwako, kila roho ya mauti ninaikataa kwako, kila jeneza linalopita kwenye ndoto kufuatilia maisha yangu, watu wangu wa karibu, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu, Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia watoto wangu. Kila roho inayofuatilia, roho ya mauti, najitoka, natoka kwenye jeneza, natoka kwenye jeneza, natoka kwenye jeneza, natoka kwenye jeneza. Ripopoposhata rapapapapa ratarapapapa, ninatoka kwenye jeneza, ninakutoa kwenye jeneza. Hautakufa kabla ya wakati katika jina la Yesu Kristo. Hautakufa kabla ya wakati katika jina la Yesu Kristo. Ninakutoa kwenye jeneza, ninakutoa kwenye jeneza. Toka kwa damu ya Yesu, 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 toka kwa damu ya Yesu. Hautakufa. Hiyo ndoto ipotelee mbali, hiyo ndoto ipotelee mbali. Maandiko yanasema hautakufa bali utaishi. Kila roho inayokufuatilia inaichomoa kwa damu ya Yesu. Nawekea geti, nawekea mpaka, nawekea mpaka iliyosababisha utakufa mwaka huu, utakufa kwa ajali, utakufa na magonjwa, utakufa kwa kuparalyze. Hiyo nasitisha, ninaweka mpaka wewe na magonjwa, naweka mpaka wewe na mauti, naweka mpaka wewe na kuparalyze, naweka mpaka ugonjwa wowote ambao adui ameingia kwako katika jina la Yesu Kristo. Jeneza uliloliona hautaliona tena katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuletea hilo jeneza, toka katika jina la Yesu. Rudisha hiyo mauti, ninaitoa hiyo mauti kwa watoto wako, kwenye kazi yako, kwa mme wako, kwa mke wako. Toka katika jina la Yesu. Uwe free, uwe free, uwe free, uwe free, uwe free katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai. Roho ya mauti haitakuwa kwako tena. Roho ya mauti haitakuwa kwako tena. Roho ya mauti haitakuwa kwako tena. Toka kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka mgongoni, toka kwenye macho, toka kwenye ndoto, usitokee kwenye ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe hai kwa damu ya Yesu Kristo mfalme. Namtangazia kuwa hai hapo hapo alipo kwenye kitanda chake katika jina la Yesu. Amen.